Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on Air. Leo nimekuletea story kuhusiana na nguli wa mziki wa hapa nchini Marekani anayejulikana kwa jina la BIN JUSTIN. Kabla ya yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Utakuwa umetisha kinoma noma. Msanii BIN JUSTIN bwana ameamua kuwashauri wanaotoa tunzo hapa nchini Marekani. Na hiyo imeonyesha dhahiri kwamba anachukizwa na mifumo wanaoitumia wagawaji wa tunzo kwa wasanii. Ameposti katika Insta story yake maneno yanayosomekana hivi: najua nitazungumza kwa ufupi sana. Kwanza nipongeze sana waandaaji wote wa tuzo hapa US. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Ila wakati wa kutoa tuzo kwa wasanii, jitahidini sana kuangalia kazi za msanii zikoje. Msiegemei sana kwenye kura. Hakikisheni kuangalia ubora wa kazi ndani ya mwaka kwa msanii, isiyo tu kuangalia kura. Hiyo itazidi kuleta ukakasi mkubwa sana hapa US. Part 2. Na hii nitaka kusomea hapa itakuwa ni part 2, inamaanisha kwamba ilikuwa ni season. Pale mnaposema mmeanza kushindanisha wasanii ni jambo nzuri sana, ila wakati wa kumpa mtu kazi angalieni kwanza, je, huyu mtu ninayempa tuzo, je, kafanya vizuri ndani ya mwaka mmoja? Je, anastahili? Isiyo tu kwa sababu mtu kapata kura nyingi na wakati hajafanya vizuri, hapo ndo tunapokosea na kutoa uaminifu kwa wasanii wa mziki mzuri. Hakikisheni mnaangalia kazi za msanii zikoje na zimefanya vipi ndani ya mwaka mmoja, isiwe tu kuangalia kura tu. Hapo ningeomba sana mrekebishe kabisa ili kuweka kila kitu sawa. Tuendelee. Sanaa ni kazi, tuheshimu na tuzingatie. Malengo yetu ni kufika mbali zaidi, tusikwamishane kwa vitu vidogo vidogo. Tufanye kazi kwa umakini sana. Asanteni kwa uelewa wenu. Ninaamini mwaka huu hakuna kitakachoharibika. Love BIN JUSTIN. Na vile vile msanii MARTIN CLASSIC pia ashagawahi kulalamika kwa kitu kama hichi. Na pia akawaambia kwamba wamtoe kwenye nominated. Mwaka huu wamemtoa msanii MARTIN CLASSIC hatowania kwenye tuzo yoyote ile. Ni nini maoni yako kuhusiana na msanii BIN JUSTIN pamoja na MARTIN CLASSIC wameungana kwa pamoja kukemea hili tatizo ambalo linaendelea kwa ugawaji wa tuzo hapa nchini Marekani? Na vile vile msisahau kufollow page yetu ya Instagram itoe Kaka Jambazi TV, mtakuwa mmetisha kinoma noma. Na tusiwasahau waandishi wetu Thomas Mjeda pamoja na Florent kwa kutuandalia story nzuri nzuri. Sina la ziada, ni mimi Kaka Jambazi. Follow page yetu ya Instagram, subscribe, share, like and comment. Tutakometisha kinoma noma.